Life is, yani life ukweli tu si fair.
Life no balance.
Eh, si fair. Kuna siku tumekutana tao, tumesikizana na mabeshte zangu, tumemaliza shule ati tu reunite tena. Tumekutana tao, tulikuwa watatu. Sasa the agreed time ni mi peke yangu nilikeep time. So unajua natembea na 200, unajua kwenda tao ni mbao, kurudi ni 30, hiyo 150 unakula ice cream kwa barabara ukitembea tembea, hadi uko na doo.
Unajibamba nayo.
Afika hapo peke yangu, nikajipata niko solo. Kukakaa kidogo kidogo, namba 2 anaingia. So namba 2 akiingia, tukasema sasa tutasimama hapa aje for this long? Acha tutembee tembee, atarudi, akifika atatupigia simu tunini tupatane. Si tukatembea tukatembea tukatembea, after like 10 minutes anacall amefika Archives. Si tukarudi. Kufika Archives hatumpati, tunampigia simu, kwani uko wapi? Ati we, nakwambia leo tuko na bahati, nimepatana na mbabazi mwingine hapa hivi, amesema nipeleke lunch na nikamwambia niko na mabeshti zangu, akasema money is not a problem, niwaite mkuje to have fun. Kusema ukweli akatuita, tukaenda.
Hiyo ni reunion iko na sponsor.
Vibaya sana. Tukaenda, akatuchukua hapo ni Lazarus.
Mm. Yeah.
Akatuchukua, walikuwa wamekaa upstairs, akatupeleka huko, akatuintroduce kwa huyo mtu. Huo mtu akatuambia sasa nyinyi ni marafiki zake na nimeamua leo na spoil hii siku, endeni tu hapo chini, food ilikuwa inaserviwa hapo chini, muorder anything mnataka, any amount I'll pay. Hapo ndo ile kitu ya Mungu si umenibariki sana.
150 itatumika, tena utapata food ya bure.
Nakwambia tukaenda au nini wenye wanaserve, waiters wanatuliza, wanaserve pilau alafu wanatuliza tuwekelee tu hivi ama tufinyilie kabisa. Si unaekeleaje?
Finyile.
Finyilia. Kumbe the more anafinyilia hivi inaendelea kusoma.
Oh.
Yo si ile tu inaendelea tu kusoma.
Ya bill.
Ati hivi iko sawa ama wewe finyilia hiyo kitu. Na tunaangalia na tunaisha. Tunaangalia na tunaisha. Leo ni ile siku. Soda takeaway hapo ni nini kuku. So ule mtu amesema anything any amount leo na waspoil.
Yeah.
Maduanzi.
Chukua chakula yote.
Tulichukua fika huko juu tunapata wana argue na nani na huyo dem.
Na
Sasa tunashangaa wana argue nini? Si tunasema ah, mambo ya mapenzi hatutaki kuingilia, acha tuchangamke. Juu chakula ni haitaki uvivu. Oh, mimi love language yangu ni food. Food na usingizi. Ah.
Naweza support juu ya omena. Naweza support.
We.
So kukakuwaje after?
Si tunakula kuangalia na hivi.
Na kitu hapo kando.
Tunakula tunaangalia tunasema hapo ndo tukaanza kusema rada. Na vile tushaanza kuchangamka. Sema awe kula, wewe unafikiria una overthink. Tunakula tena. Tunararua kuku tunakula. Wacha vile tuliona mtu ameamka ati hapa si Nairobi hakuna kitu ya bure. Eh?
Oh.
Ameenda.
Oh, Lazarus hapo juu kwa maana maroom sana. Alikuwa atakuwa na nyinyi mkikula. Oh, eh.
Jamaa akakataa. Ati hapa Nairobi hakuna kitu ya bure, hata hiyo bill silipi. Mama yangu.
Makiu, your friend hajakula kitu.
Uyaje?
Alafu kitu kingine tena yeye amejaa. Nyinyi wawili mshakula.
Tu ule mtu pandishia ngori.
Eh.
Yes, ndo alituleta hapo.
Mm. Mkajuaje?
Tulikuwa tuzileza. Yaani watu wanakula wanaenda. Watu wanakula wanaenda. Sisi tuko tu hapo.
Bado mnaangalia.
Tuko tu hivi na makwa simu zetu tu hivi. Sina hadi saa hii nimesota. Una text, yaani mko tu hivi, mko busy. Eh. Sasa hiyo tunaangalia hivi, tushaletewa waru, vitunguu kwa mandoo ziko tu hapo.
Mwongee. Mm. Oh, nataka mchange.
Unaangalia
Mchonge.
si tushakula. Chakula tushafungua ziwezi rudi.
Wow.
Soda pia tumefungua fungua. Sasa kuna mbaba mwingine hapo aliingia. Unajua sasa unakuanga na stress, machozi na kuanga hapa. Akauliza mmoja wetu, huyo demu mwenye tulikuwa naye hapo. So dem ana explain tu na analia. Mimi sasa unajua kunapenda kucheka. Nasikia tu kucheka. Juu mamangu pia unampigia simu anakuambia, "Mimi umeniacha hapa hivi. Hata lunch sijakula. Wewe umeenda huko umekula sijui chakula za hoteli sijui nini.
Alafu umekula pesa fulani.
Afadhali wewe umeenda restaurant. Mimi hata hiyo lunch sijakula."
Alafu labda ndio umekula. Yeye angekula hata one week.
Eh. Mimi sasa niko tu zile za Kimeturamba mtu wangu. Aka explain tu hapo vizuri, huyo mtu akasema anatulipia.
Yeye alilipa bila demand yote.
Huyo mtu kulipa, alilipa tu hivyo, akasema unajua nyinyi ni wasichana wangu, vitu kama hizo hufanyika.
Oh, alikuwa mtu mkubwa.
Sasa next time mnaangalia sijui ni nini, tukatoka. Kutoka watoto wa streets pia wanatuomba hizo chakula. Nilisema wacha tu nikose kwenda mbinguni, lakini whatever I've gone through si wapei.
Sasa unabeba
Hivi.
Vile machozi karibu ikutoke. Hii food nabeba hivyo.
Tumezibeba, unaona tulikuwa tumefungua hivyo soda, mmefungua umeiekelea hapa hivi. Hiyo kuku pia iko kwa hiyo. Watoka sasa, sister, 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 eh. Wacha tu nikose kwenda mbinguni. Hata kama ni Mungu ametumwa in form of huyo mtoto. Leo naye amenipata tu siko. Ameniacha.
Beshte akajaa miaka akatoka bado saa hata mka reunite.
Si tuli reunite tu bado tu. Mara sasa hivi tunaongea ako China huko.
Hiyo food ulibeba ndio.
Hivyo.
Ukaambia mama mimi ndio hiyo restaurant nilikuwa naambia nakula peke yangu.
Nilizipelekanga nyumbani hivyo. Kwambia, yaani vile tulikuwa mbeba hivyo soda hivi yote take away. Ilikuwa tu hapa. So mpanda gari hapo railway. So watoto wanakuangalia, unajua ukiingia na hiyo food kwa gari ndio spicy.
Harufu kila mtu asikia.
Kila mtu anakuangalia tu. Sasa umekaza sura hata we. Hata carrier bag kununua na ile 150 nilikuwa nayo, sikufikiria.
Mama alisema aje?
Hiyo story ya kuongeleanga hata hiyo siku.
Na food alikula.
Si ndio? Unajua kwa simu alishaniambia, afadhali wewe umeenda restaurant, unajua hadi inaitwa Lazarus. Mimi hata ningepata yenye inaitwa sijui Zedekia.
Ah.
We?
Manze, thanks for watching. Niko hapa na Style by Chris. Yeye ni Chris mwenyewe, manze mpromote. Mumvisit manze. Kwa ndolo zake, alafu mzidi tu kwa na sisi tukizidi connect manze. Chris, iko sawa.